Mwanzo mawazo ya Mungu ni kuwa pamoja na wanadamu.
From the beginning, that thought is to be with the man.
Haleluya.
Amen.
Na hata mpaka leo mawazo yake ni pamoja na wanadamu.
And even up to today, his thought is together with the man.
Makao ya Mungu hapa duniani
The God's position here is not in the money.
haiko kwenye pesa, haijabebwa na ardhi, imebebwa na mwanadamu.
It's not carried by the land. It's carried by the man.
Nikisoma Biblia yangu inaniambia mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu
When I read my Bible, it tells me that the man was made in the God image and in the God frame to go and reign again.
na kwa sura ya Mungu, wakatawale juu ya nchi. Kwamba Mungu ameumba dunia na akaumba mbingu.
That's God. He has created the world and he has created the heavens, and the God purpose was to reign and be authority.
Lengo la Mungu ni kumiliki na kutawala. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati Mungu anafanya kazi ya uumbaji,
Now, while God is doing creation,
alifanya kazi mwenyewe kwa muda wote, hakushirikiana na mtu.
he did it alone for all the time. It was not with any man.
Alifanya kazi ya kuumba mwenyewe.
He did creation himself.
Mwisho wa siku akataka kuja kutawala kile alichoumba katika dunia.
And the end of the day, then he wanted to reign what he has created in the air.
Haleluya.
Amen.
Na katika harakati ya kutaka kuja kutawala, aligundua yeye ni roho, na kwa sababu ni roho haiwezi kuonekana katika ulimwengu tu wa mwili, ingawa nimeumba dunia.
And for his process of reigning, he know that he was spirit. And since he's a spirit, cannot be happening in the body flesh.
Haleluya.
Amen.
Ingawa aliumba dunia, alisababisha mambo yakawepo duniani, lakini kwa kuwa ni Mungu, maandiko yanatuambia Mungu ni roho, maana yake ni yupo lakini hawezi kuonekana.
Even though he has created the earth, he has made the things to happen in the earth. But because he's a God, the Bible says God is spirit. It means he is there, but you cannot see him.
Na kwa sababu hiyo akatengeneza chombo ambacho kinaweza kuwepo kwenye dunia na yeye akawepo ndani yake.
And for this reason, he created the tool that can be happening in the earth, and for him to be inside of it.
Kwa maneno mengine, alijitolea nyumba ambayo kinaweza kuishi duniani na yeye akaonekana kama Mungu.
In other words, he has to give a house that can live in the earth, for him to be seen as God.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Give Jesus glory.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ni uwezo mkuu uliofichwa ndani ya mwili wa mtu mmoja.
So God, he is the great that he has hidden in Give Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa naomba unisikilize vizuri.
Now listen carefully.
Mungu aliifanya dunia kuwa moja ya sehemu ya makao yake.
God made the world to be one of his places.
Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anawatuma wanafunzi aliwaambia, waambieni watu watubu.
That's why Jesus Christ, when he was sending the disciples, he told them, God tell them to repent.
Kwa nini? Kwa sababu mtu unapotubu, Mungu anapata nafasi ndani yako, na akipata nafasi ndani yako, basi yeye anakuwa yupo pale.
Why? Because when you repent, God that chance, and when he got opportunity, that he is there.
Haleluya.
Amen.
Mungu akitaka kuwepo Arusha, anamhitaji mtu atubu.
When God wants to be in Arusha, he needs someone to repent.
Maana yake atubie maisha aliyokuwa anaishi, aache maisha aliyokuwa anaishi, ili yeye apate nafasi ya kukaa ndani ya huyo mtu na atengeneze maisha mapya.
It means to repent for his life and to live the life that he was living, so that to get a chance to stay inside of that person and to make a new life.
Haleluya.
Amen.
Sana naomba unisikilize kwa makini sana.
Now listen carefully.
Kwa hii ndio kusudio la Mungu.
That is the God's power.
Na kuna kiumbe kinachoitwa Shetani, na yenyewe ni roho.
And there is a create called, and that also is the spirit.
Wangapi wanaelewa vizuri? Nimeona katika ulimwengu wa roho wametengeneza vitu mbalimbali
I see in the spiritual world, they have made different things.
wakiwa na makusudi makubwa.
They have a big purpose.
Huu ni unabii.
That is prophecy.
Naomba unisikilize kwa makini sana.
Listen carefully.
Huu ni unabii.
That is prophecy.
Ni kitu ambacho nimekiona katika ulimwengu wa roho.
Thing that I've seen in the spiritual world.
Wamekaa wakafanya makao, wakatafuta njia mbalimbali ya kutawala.
They have come and make. They made different ways of reigning.
Sikiliza niwaambie kanisa, Yesu Kristo anakuja.
Now listen, church. Jesus Christ is coming.
Yesu anakuja kulichukua kanisa lake.
Jesus is coming to take his church.
Shetani aliona hilo.
Devil have seen that.
Nisikilize kwa makini sana.
Listen carefully.
Na alipoona hilo, walijaribu kutengeneza vitu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkusanyiko wowote wa watakatifu haupo duniani.
If they see that, they try to make different things to make sure that every congregation of the saint that they will not be able.
Wakashindwa. Naomba mnisikilize kwa makini sana.
Now listen carefully.
Walishindwa.
They have not been able.
Nao tunavyoongea, mnasikia kuna kitu ambacho kinaitwa corona
As we're speaking now, you heard us that now there is a virus called
virus. That is the mission from devil,
huo ni mpango kutoka kwa shetani.
ikiwa na malengo moja ya kuliua kanisa.
They have the purpose. First is to kill the church.
Tunaelewana vizuri?
Are we clear?
Huu ni mpango wa kuua umoja wa kanisa.
That is a mission of killing the union of church.
Naomba tusikilizane vizuri.
Like, listen carefully.
Na wao ndio waliotengeneza
And they are the one that who have made it.
na wana makusudi makubwa
And they have big purpose
ya kuja kuleta uharibifu.
to come and do the destruction.
Na hiki kitu kimetengenezwa nje ya taifa ambalo tunasikia ndio chanzo.
And this they have created outside of the nation that we heard that is the source.
Baada ya kutengenezwa, wakaenda kuiamuru itoke kwenye ile shimo.
After they have created, then they have recommended it to go out of that pit.
Kuna shimo moja nilitabiri siku moja kwamba kuna kitu naona inapanda kwenye shimo kutoka chini na kwenda juu.
Yes, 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 prophet.
Wangapi walikuwepo? Okay.
Yes.
Kwa nini walitengeneza pale? Nimeona, nilisema nilikuwa naona mavuvu ya watu.
Yes, one day I prophesied about a pit where I see there are a lot of bones.
Nilisema ninaona shimo ambalo lina mavuvu ya watu. Wangapi wanakumbuka unabii?
How many they remember that prophecy?
Ndani yake kuna kitu kinafukuta kama moshi inatoka inakuja duniani.
Inside of it, there is something like smoke coming out of it, coming to the earth.
Kwa nini walitengenezea pale?
Why they have created it?
China ni nchi inayoaminika kuabudu miungu kwa mataifa yote duniani.
China is the country that is believed to worship the gods more than any nation in the world.
Tunaelewa vizuri eh? Kwa hiyo pale kuna kafara nyingi zilizotolewa, na Mungu ameniambia hizo kafara zimetolewa zaidi ya miaka 1000 iliyopita.
Right there, there is a lot of sacrifice they have given there. And God told me that those sacrifices were given away more than 1,000 years ago.
Watu wamekusanywa wakauawa kikatili, na kulikuwa na makusudi, lakini lengo ilikuwa kuja kutengeneza lengo la mauti.
People were collected there. They were killed. Now, the purpose was go and create the spirit of death.
Sio kama kanisa linanielewa. Sasa tusikilizane kwa mfano, kwa makini sana. Nitasemea vitu vingine kwa mfano kwa sababu ya kutumia hekima.
I will speak for other things in examples in order to use the wisdom.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Sitangazi dawa ya kutibu coronavirus,
I'm not going to announce for the medicine of treating coronavirus,
na sina dawa, ila Yesu ninaye.
and I don't have that medicine and treatment, but Jesus, I have him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Jesus help us.
Na huyo Yesu tukimsikiliza ni zaidi ya dawa.
And that Jesus, if you listen to him, he is more than the medicine, even if they do anything.
Hata wakifanya nini, ile ni mission ya kuzimu, na njia pekee ya kudhibiti ni neema ya Kristo.
That was the mission from the devil. And only thing to do with it is only grace of Jesus.
Na nimeona mission hiyo, lengo la hiyo mission ni nini?
And I've seen that mission, and that mission
Haiko kwa ajili ya kuua mwili, wana makusudi ya kuua roho za watu.
is not only killing the body, but also killing the spirit of the people.
Ile ni mission ya kuua ibada.
The mission of killing the sermons.
Kuna matokeo mbalimbali mtasikia duniani ya kufungwa makanisa na misikiti,
There will be different events you hear in the world of closing the church and the mosques.
na mtaanza kusikia ndani ya huu mwaka,
And you'll start hearing from this year.
na serikali watafanya hivyo wakiwa na makusudi
And the church will do that, for they are having the purpose
ya kuzuia kuenea kwa magonjwa haya.
of preventing the spread of this disease.
Naomba tusikilizane vizuri.
Now let us listen.
Huu ni unabii ninatoa.
That is a prophecy I'm giving.
Mungu aitunze serikali yetu ya Tanzania na serikali nyingine zote duniani, wajue umuhimu wa kanisa.
That to keep our government of Tanzania and other government of the world to know the importance of the church.
Bila kanisa hakuna taifa lolote.
Without the church, there's no any nation.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ninatoa uangalifu kama nabii
And right now, warning them as a prophet to any government, not only Tanzania, any government.
kwa serikali yeyote ile, sio Tanzania tu, serikali yeyote wafikirie kwa umakini wa hali ya juu, wasije wakaingilia mikutano ya kiroho au mikutano ya ibada.
First of all, to think very carefully. Do not enter into the spiritual congregations or the worshiping in the church.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo mikutano ndio njia pekee inayoponya nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali, na hii ni vita vya adui.
Because those will be the only thing that will heal the people and the nations. And that is the war of the enemy.
Ni bora watoe ushirikiano mzuri
It's good for them to give the cooperation of keeping
wa kutunza raia na sio vinginevyo.
the citizens, not otherwise.
Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu hii ni mission ya adui
Amen. Because this is the mission from the devil
ya kulitawanya kanisa.
of separating and dividing church.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana, na si vinginevyo.
Amen. And it's not the otherwise.
Kwa hiyo tuwe makini sana na tuombee nchi yetu
So let us be carefully and let us pray for our nation
ambayo inawapenda watu wake.
that is loves citizens.
Pigie Bwana Yesu makofi. Jana mchana Mungu alikuwa ananipa maelekezo
Yesterday afternoon, God gave me the instructions
ya kuombea mipaka ya nchi yetu,
of going and praying for the boundaries and limitation of our country.
na namshukuru Mungu kwa neema yake.
And I thank God for His grace.
Kabla ya birthday yangu tutakuwa na kongamano la siku kadhaa,
Before my birthday, we will have a congregation here for several days.
na katika kongamano hilo tutabeba mipaka yetu ya nchi
And in that congregation, we will carry our nation boundaries, not to be in a place of destruction, but also the church, together with the saints, to be together
isiwe sehemu ya uharibifu, lakini pia kanisa pamoja na watakatifu tuungane, tuombee kanisa la Mungu duniani.
to pray for the church of the God in the world.
Hii ni mission ya adui.
That is a Mission of the devil.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Ni manabii wachache sana, and I don't know, na sitaki nisemee, lakini nasema kile ninachokiona na kile ambacho Mungu amenituma niseme siku ya leo kwamba kanisa tunahitaji kuwa makini.
Few prophets. I don't want to speak about that, but I say what I'm saying and what God have sent me to speak today. The church, we need to be very careful.
Nisiongei tu kuhusu kanisa hili, naongea kuhusu makanisa yote.
I'm not only speaking about this church, I'm speaking about all the church.
Tunatakiwa tuwe makini kuliko kawaida, kwa sababu hii mission imetarget mikusanyiko mikubwa ya kanisa.
We need to be very careful because that mission targeted the big congregations of church.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nafikiri mmeshuhudia kuanzia kipindi cha mwaka 2010
I think you have seen that starting from the 2010,
kwa mfululizo miaka 10, makanisa yasiyotazamiwa kuinuka yameiteka dunia tunavyoongea.
for 10 years, the churches that were never been expected to be risen, right now they have conquered the world.
Idadi kubwa ya makanisa sasa hivi yaliyoko sio makanisa ya dini tena, ni makanisa ya kiprofetiki,
And right now, the churches, they are not the churches, religions, they are prophetic churches. Amen.
na inaaminika kubeba mikusanyiko mikubwa
And they believe they carry big congregations more than all the churches.
kuliko makanisa yote. Kwa hiyo basi, hii ni vita ya kupiga kanisa,
It is a war of going against the church.
lakini hawataweza.
But they will not be able to.
Watakatifu, niwaagize tusimame wote pamoja, watumishi wa Mungu tusimame wote pamoja, lakini pia niwasihi viongozi wa nchi ya Tanzania
The saints, let us stand together. Servants of God, let us stand together. But also let me emphasize the leaders of Tanzania
tuwe makini sana
to be very careful
na maamuzi tunayochukua, mashauri tunayopewa, ili kuhakikisha tumedumisha amani katika nchi yetu ya Tanzania.
with the decision that we will make and all the advice we are given to make sure that we have kept the peace in our nation of Tanzania.
Amen.
Amen.
Lakini pia niwasemeshe viongozi wa mataifa mbalimbali
Also, I'll speak to the leaders of different nations to have a high grade wisdom
wawe na hekima ya hali ya juu ya kuyatatua haya.
of going and solve this.
Zaidi ya yote niseme pamoja na hayo, neema ya Kristo iko kazini, hampaswi kuogopa chochote.
More than that, with that, the grace of God is yet to work. And you will not be afraid, you should not be
Pigie Bwana Yesu makofi.